Ninamshukuru Mungu aliye hai kwa sababu ya neema yake aliyoiachilia na wakati huu ili niweze kusimama kama chombo chake mbele yenu na kusema juu ya kazi ambayo alinipa kuifanya, na kwa majira haya naona ni majira yake. Bwana Yesu asifiwe. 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 Ninasimama kwa sababu yuko mwanaume mmoja ambaye alikufa Kalvari, na alipokufa tukapata uzima, tukapata nguvu. Ndio maana tunatembea na ushindi, na ndio maana tunasimama hata wakati ambapo wengine wanakuwa wamechoka, sisi tunamshangilia Bwana. Kama unanielewa unaweza ukapiga makofi. Kama unanielewa unaweza ukasimama ukamshangilia Mungu. Kama unanielewa unaweza ukamshangilia Mungu. Hebu mshangilie Mungu aliye hai, kwa sababu ndiye aliyefanya siku hii, kwa sababu ndiye aliyefanya siku hii. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Mungu ni wa utaratibu na mwongoza ratiba ameniomba, kwa sababu muda umeenda, nizungumze machache tu ambayo Mungu anatamani kwa wakati huu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ninamshukuru Mungu kwa neema yake kubwa aliyoachilia nikaweza kuweka katika maandishi japo kwa uchache kile kitu ambacho alinipatia kwa watu. Bwana Yesu asifiwe. Ninashukuru Mungu alinisemesha kuandika kitabu cha mahusiano, kikapewa title ya SAYANSI YA MAHUSIANO DUNIANI. Ninashukuru Mungu kwa sababu ni neema ya kwake iliyonisaidia, na mimi nitaenda kuzungumza kwa paraphrase kidogo kwenye sura ya pili, uhusiano wa mtu na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unajua ukienda huko duniani utakapouliza what is human being, watakuletea definition nyingi. Wanaweza kukwambia mwanadamu alikuwa nyani, watakuambia mwanadamu alitokea tokea kwenye vitu fulani fulani. Kwa wale ambao wamesoma zile theory, mmekutana na vitu vingi vya namna fulani ambavyo vinachanganya kidogo. Lakini leo nataka nizungumze, Biblia inatutambua sisi kama inatambua mwanadamu kama mtu wa aina gani. Inamtambua mwanadamu kama mtu wa aina gani. Sikiliza nikwambie. Katika Mwanzo 1:26 neno la Mungu linasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu, wakatawale. Sikiliza, na tumfanye mtu kwa sura yetu na kwa mfano wetu. Kwa hiyo definition ambayo sisi tunayo, definition ambayo sisi tunatembea nayo ni kwamba sisi ni watoto wa Mungu, ni kwamba sisi ni mfano na sura ya Mungu aliye hai, ambaye ameketi mahali pa juu palipoinuka, ambaye makerubi na maserafi wanainuka mbele yake wakisema wewe ni mtakatifu Bwana, wakisema wewe ni mtakatifu. Wenye uhai wanne wanazitupa taji zao mbele yake wakisema wewe ni Mungu ambaye umeinuliwa. Kama unanielewa unaweza ukamshangilia Yesu mahali ulipokaa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hebu mgeukie jirani yako, mwambie wewe ni mtu wa thamani sana. Mwambie wewe ni mtu wa thamani sana. Kama nilivyosema nitaparaphrase, ninaingia kwenye kipengele kinachosema Mungu ni nani. Unajua bwana, wanasayansi walifanya mambo yao mengi sana, wakatesti sana, wakazunguka sana, wakafanya majaribio yao mengi sana. Wengine wakaingia lab kutafuta Mungu ni nani. Lakini nataka nikueleze siku ya leo, Mungu ni roho. Mungu ni roho, na wale wanaomwabudu yeye inawapasa kumwabudu katika roho na kweli. Ndio maana tumetenga muda wetu na kuja mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Mungu ni roho. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma Yohana 1:1 inasema, hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, pasipo yeye hakikufanyika chochote. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake Mungu ni neno, na pasipo yeye hakikufanyika chochote. Maana yake neno la Mungu ndilo lililofanya kila kitu. Bwana Yesu asifiwe. Inawezekana hujanielewa kwa nini nimekuambia you are so special. Inawezekana hujanielewa. Sikiliza nikwambie. Vitu vingine vyote Mungu alikuwa anasema vitokee na vinatokea kwa sababu pumzi ya kwake ni Roho Mtakatifu mwenyewe aliyekuwa ndani yake, aliyekuwa akisema. Ile pumzi ya Mungu ni Roho kamili Mtakatifu alikuwa anazungumza. Anasema iwe na inakuwa, anasema iwe nuru na inakuwa nuru. Lakini wewe ni mtu special. Tazama, akachukua ardhi akaifinyanga finyanga kwa tope, alafu alipomaliza Hakuishia hapo, akakupulizia pumzi ya uhai ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana ninakwambia wewe ni special. Haleluya. Haleluya. Na ndio maana alipokutengeneza wewe hakukufananisha na mnyama wa aina yoyote. Oh, nataka nikuambie wewe ni mtu wa maana sana. Hata kama wengine hawakuelewi, hata kama wengine wanaona ni kitu cha ajabu, lakini wewe mwenyewe unatakiwa ujue ya kwamba wewe ni mtu wa maana mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na ukishajua namna hiyo, lazima utembee kifua mbele, lazima utembee katika ujasiri. Hata ukipita kwenye mambo ambayo ni magumu, ukipita kwenye mazingira ambayo ni magumu, lazima usimame kidete. Hata kama wapiga ramli watakupigia ramli, hata kama wachawi watakuchawia ili usisome, lakini neema ya Mungu itakusaidia kwa sababu unajua wewe unatembea na Yesu Kristo. Haleluya, haleluya. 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 Kwa hiyo sisi tumefanywa kwa mfano na sura ya Mungu. Ninataka ni drive polepole ili tutakapofika mahali uelewe kwamba nazungumzia mahusiano. Maana yake lazima ujue wewe na Mungu, wewe Mungu ni nani na wewe ni nani. Ukipata hiyo picha, maana yake itakutengenezea mfumo wa kufikiri zaidi na kuelewa zaidi juu ya maandiko. Maana kila siku tunapokutana kwenye madhabahu tunakumbushana. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu ananielewa punge namna hii? Kuna mtu ananielewa? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye Mwanzo 3, Mwanzo sura ya 3 mstari wa kwanza hadi wa 7, ukisoma pale utaona kwamba dhambi inaingia duniani. Lakini dhambi inapoingia duniani, tazama, wanadamu wale waliokuwa kwenye bustani ya Edeni wanatenda makosa mawili makubwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kosa la kwanza, wanakiuka maagizo ya Mungu, ndio dhambi inaingia. Ona, mahusiano kwako na Mungu ili aweze kuwa imara, lazima ukae katika hali ya utakatifu, kwa sababu Mungu mwenyewe ni mtakatifu, kwa sababu anakaa kwenye kiti cha enzi ambacho ni kitakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. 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 Mungu ni mtakatifu. Kosa la kwanza wanalolifanya, wanakiuka maagizo. Kosa la pili wanalolifanya, Adamu anaulizwa, badala ya kuomba msamaha, kujirudi, anaanza kutoa visingizio ambavyo Mungu alipovipima aliona huyu mtu ameshindwa kusimama kwenye nafasi ya kwake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana leo hii Mkristo akisimama kwenye nafasi ya kwake, mambo yake yanaenda sawa. Nasikia Roho Mtakatifu ananiambia niseme hii, sikie, itakusaidia sana. Ulishawahi kujiuliza ni kwa nini watu ambao hawamwamini Mungu wanafanikiwa, alafu ukija kanisani utakuta kuna watu ambao wanamwamini Mungu sana lakini hawafanikiwi? Unajua ni kwa nini? Sikiliza nikwambie. In the kingdom of God there is a terms and condition. And in the kingdom of God is a serious business. Sikiliza nikwambie. Masharti Mungu aliyoachilia. Ona, Yoshua 1:8 inasema ya kwamba Mungu anamwambia Yoshua anaambiwa ya kwamba asimame kwenye nafasi ya kwake, ndipo atakapofanikiwa na kustawi sana. Lakini ameambiwa kitabu cha Torati kisiondoke kinywani mwake, bali atafakari maneno yake mchana na usiku. Sikia, unajua shida iko wapi? Unajua shida iko wapi? Hebu muulize mwenzako, unajua shida iko wapi? Shida iko hapa tu. Hautaki kukaa kwenye utakatifu. Yaani wewe unakuwa vuguvugu. Yaani leo unafanya hichi, kesho unafanya kile. Sasa Mungu akikupima kwenye rada zake, akikuangalia hivi, hata akitaka kukubariki anakuangalia. Anakukuta hauko kwenye position ya kwake. Maana kumbuka, kila penye baraka nyuma yake kuna ole. Bwana Yesu asifiwe. Sijui unanielewa? Sijui unanielewa? Bwana Yesu asifiwe. Baada ya dhambi kuingia, wanadamu wakaanza kulipa gharama kwa sadaka za kuteketezwa. Tunaona kabla dhambi haijaingia, Adamu anazungumza na Mungu kwenye bustani ya Edeni moja kwa moja. Hakuna kitu chochote ambacho Hakuna boundary aina yoyote. Maana alikuwa anazungumza na yeye direct. Cheki. Dhambi inaingia. Wanakula tunda, wanatolewa kwenye uwepo wa Mungu. Kwa sababu Mungu ni mtakatifu. Na Mungu hachangamani na kitu ambacho ni kichafu. Sikiliza, itakusaidia. Wanaanza kutoa sadaka. Ukisoma kwenye Mwanzo 4:3, Mwanzo 4:3 hadi 4, utaona kwamba Kaini na Abeli wanatoa sadaka. Wanatoa sadaka. Mmoja anatoa sadaka kuteketezwa, mwingine anatoa sadaka ya wanyama, na nyingine mwingine anatoa sadaka ya mimea, wanateketeza. Kwa nini? Wanajaribu kutengeneza mahusiano yao na Mungu kwa sababu wanaingia gharama ya ziada kwa sababu ya dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana kuna sehemu inafika Mungu akitaka kukubariki hivi anakuangalia, anakuangalia hauko kwenye nafasi ya kwako. Anashindwa afanye nini? Cheki, wanadamu walikuwa wanaenda kwa Mungu kutafuta kwa gharama ya sadaka za kuteketezwa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza nikwambie. Yuko mwanaume mmoja bana, alijitolea akasema mimi naenda kufa msalabani kwa ajili ya hawa watu, ili kurudisha uhusiano wao na mimi upate kukaa vizuri. Kama unanielewa, hebu mshangilie Yesu kwa makofi na vigelegele. Alipokuja, aliposhuka akafanya ile kazi yake kwa muda wa miaka 3. Aliposhuka kuzimu akachukua zile funguo za mamlaka. Alipopanda kule akaondoka. Siku alipokuwa anaondoka akasema kwamba nitawaletea Roho Mtakatifu. Akawaambia wanafunzi wake, kaeni huko mpaka huyo Roho atakapoachilia, ambaye huyo Roho amekuja kutengeneza mahusiano yangu mimi na wewe, ambaye huyo Roho amekuja kurejeza ufalme wa Mungu kwenye maisha yetu. Haleluya, haleluya. Sikiliza nikwambie. Sikiliza. Roho Mtakatifu ni mtakatifu, ndio maana tunamuita Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu akae mahali ambapo ni pachafu. Roho Mtakatifu anakaa mahali ambapo ni pasafi. Na hiyo ni principle ya kiroho kabisa. Na ukiweza kutembea nayo utaona unastawi tu, utaona unastawi tu, utaona unastawi tu. Hata ukifika mahali ukaona kama unalemewa, nguvu zimekuishia, shetani amekuingilia kwenye mipaka ya kwako, Roho Mtakatifu anakutia nguvu, anakuambia mwanangu inuka, mwanangu inuka, hii sehemu uliyoko sio sahihi, umekosea, lakini bado wewe ni mtoto wangu. Sikiliza, Yesu alipokuja alikuja na upendo wa namna ya ajabu, ndio maana akatuachia zawadi. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza, ndio maana Roho Mtakatifu anaishi ndani ya kwako. Haleluya. Unajua utatu wa Mungu upo kwetu. Upo kwetu. Kwa sababu you have a body, you have a spirit, and you have a soul. Sikiliza. Kama Mungu ni roho, ndio maana Mungu anaoperate na roho iliyoko ndani ya kwako. Ile pumzi aliyokupulizia wewe ni roho kamili. Sikiliza, Roho Mtakatifu aliletwa kwa ajili ya kufanya activation kwa sababu tulikuwa kwenye uwepo wa Mungu, tulipuliziwa pumzi ambayo ni Roho Mtakatifu ndani mwetu. Roho Mtakatifu alikuwepo ndani ya mwanadamu kabla ya dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sijui unanielewa? Iko hivi, yani kabla ya dhambi kuingia duniani, Roho Mtakatifu alikuwepo ndani ya wanadamu direct. Ndio maana walikuwa wanaweza kuongea na Mungu moja kwa moja. Lakini leo hii unajua imekuwaje? Imefanyika neema baada ya Yesu kuja. Lakini wewe unatakiwa mwenyewe umkubali huyo Roho Mtakatifu afanyike makao ndani yako. Kama unanielewa unaweza ukamshangilia Yesu. Umruhusu huyo Roho Mtakatifu afanyike makao ndani yako. Akifanyika makao ndani yako, nataka nikwambie uhusiano wa kwako na wenzako, uhusiano wa kwako na Mungu, uhusiano wa kwako na familia ya kwenu utakuwa mzuri, na uhusiano wa kwako na ndugu wale watu wanaokuzunguka, ukikaa vizuri, ukienda mbele za Bwana, Bwana anasema huyu ni mtoto wangu, Bwana anasema huyu ni mwanangu, Bwana anakupokea. Kama umeenda na haja zako, ana kitu cha kuangalia, akiangalia kwenye terms and condition, anakuona. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Pazia la hekalu lilipasuka vipande viwili kutoka chini mpaka juu. Alafu anakuambia nchi ikatetemeka.
Miamba ikapasuka. Sikiliza nikwambie, nguvu za Mungu sio za huko mtaani wanasema sio za kispoti spoti, yaani sio za kuchezea. Maana lazima ujitengenezee mazingira ya kukaa katika hali ya utakatifu ili uweze kufanya vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kufikia hapo, ninamshukuru Mungu kwa sababu alikusudia tuyasikie hayo, japo kwa ufupi, upate kuelewa na kuelewa kwamba Mungu ni mtakatifu na unatakiwa kukaa katika hali ya utakatifu ili uweze kumaintain kitu cha kimungu kilichoko ndani yako na kuweza kuprosper. Hallelujah. Hallelujah. Basi kwenye kitabu hiki kuna vitu vingi sana. Hapo kuna sura ya kwanza yenye aina za mahusiano. Ukikichukua utaona kuna sura ya pili ina uhusiano wa mtu na Mungu. Kuna sura ya tatu ambayo ina uhusiano baina ya mtu na mtu, ambapo ukitengeneza uhusiano wako wewe na watu wengine unaweza kumsogelea Mungu kwa ukaribu zaidi. Amen. Kuna athari za uchungu ndani ya moyo wa mwanadamu katika mahusiano. Pia kuna uhusiano wa mtu na kundi la watu. Pia kuna hii sura ya 6 inasema tembea na Mungu ili kutengeneza mahusiano ya dumuyo. Bwana Yesu asifiwe. Sura ya 7 inasema jua namna ya kutengeneza makao ya Roho Mtakatifu ndani yako. Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Na mwisho kabisa neno la Mungu katika Yakobo 1:22 hadi 25 inasema hivi: lakini weni watendaji wa neno wala si wasikiaji tu, hali mkidanganya nafsi zenu. Kwa sababu mtu akiwa ni msikiaji wa neno tu wala si mtendaji, mtu huyo ni kama mtu anayejiangalia uso wake katika kioo. Maana hujiangalia kisha huenda zake, mara akasahau jinsi alivyo. Lakini anayeitazama sheria kamilifu iliyo na uhuru na kukaa humo, asiwe msikiaji msahaulifu, bali mtendaji wa kazi, huyo atakuwa heri katika kutenda kwake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu awabariki sana.
Jamani, mbona makofi kuchoyo hivyo?